Mtazamaji wa TNTV, lile lililokuwa likifanyika Dar es Salaam sasa limeanza kuhamia mikoani. Si jambo lingine, ni swala la supu kwa upande wa wananchi Young Africans. Leo hii Bukoba Supu Day ambayo imeandaliwa na wananchi kabla ya mchezo wa kesho inafanyika hii leo, na kama unavyoona maandalizi yanaendelea. Muda si mrefu, saa moja lijalo, shughuli ya kunywa supu katika eneo hili itaanza rasmi, lakini pia kutafuatiwa na matukio mbalimbali ambayo ni pamoja na viongozi wa timu ya Yanga Sports Club kuweza kuzungumza na wananchi, kuwepo kwa zoezi la usajili, lakini pia swala la kukata tiketi. Katika eneo hili ndiko walikokuwa Kagera Sugar mwezi mmoja uliopita wakizungumza na wazee juu ya nini kifanyike waweze kufanya vizuri katika ligi kuu msimu huu, na hii inaonyesha kuwa hili ni eneo zuri kwa mikakati ya kitimu, kwa maana ya kwamba wamefanya wenzao Kagera Sugar ambao watakutana nao kesho katika uwanja wa Kaitaba, lakini pia wanakutana Yanga hii leo kwa ajili ya supu na mazungumzo ya masuala mengine. Utakumbuka kuwa swala la supu alijaanzia hapa, lilianzia Dar es Salaam zaidi ya mara mbili wananchi wakikutana. Hii ni shibe tosha kwa wananchi wakishiba uwanjani, lakini pia wakishiba swala la chakula, tukizungumzia swala la supu na kuonesha kuwa wao hawana wasiwasi na chochote. Kesho utafanyika mchezo kati ya Kagera Sugar na Young Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa timu ya Young, lakini pia ukiwa ni mchezo wa pili kwa upande wa Kagera Sugar. Ikumbuke kuwa katika uwanja wa Kaitaba mchezo uliofanyika hivi karibuni kati ya Singida Black Stars na Kagera Sugar ulimalizika kwa timu ya Kagera Sugar kupoteza nyumbani kwa kipigo cha goli 1-0. Inabaki swali kwa Kagera Sugar wakijiuliza ni kwa namna gani wataweza kumdhibiti Young Africans ambaye msimu uliopita ameweza kufanya vizuri zaidi na kuwa bingwa, lakini pia kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, ambao pia baada ameendelea kufanya vizuri zaidi baada ya kumuondoa APR katika mashindano ya CAF Champions League. Sasa anarejea kufungua msimu rasmi. Je, Yanga atakuwa tayari kupoteza dhidi ya Kagera Sugar ikiwa ndio mwanzo wa ligi, au Kagera Sugar ataendelea kukubali kipigo baada ya kupokea kipigo cha awali kutoka Singida Black Stars? Jina langu ni Arnold Kailembo, tutaendelea kukuletea mengi zaidi kuhusiana na kinachoendelea Bukoba Soup Day, siku maalum kwa ajili ya wananchi. Nchi imesimama ni kuhusiana na Young Africans kuwepo katika manispaa ya Bukoba na kuwepo katika mashindano ya ligi kuu kuelekea mchezo wa kesho utakaofanyika katika dimba la Kaitaba. Jina langu ni Arnold Kailembo, endelea kufuatilia TNTV.